Mambo safi.
Poa, mambo.
Nataka kufahamu mara ya kwanza kupata hii taarifa, ni vitu gani vilikuwa vya kwanza kujiandaa navyo labda katika party?
Okay, kwanza kabisa mimi nilijiandaa kuweza kuwa na furaha na kumuomba Mungu anipe uhai kwa ajili ya kuweza kumsapoti ndugu yangu Romy Jons. Ni mshikaji wangu, ni kaka yangu, ni msanii mwenzangu. Kwa hiyo hivyo yani.
Sawa, unazungumziaje issue ya kwamba Linah sio mmoja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kuwa katika album? Unaweza ukamwambia kitu gani labda kwa next album ambayo itakuja kutoka?
Nimeingiza baadhi ya visauti sauti vile vya kulalamika lalamika kidogo. Yeah, so nafikiri next time nitakuwa kati ya wasanii ambao walikuwa kwenye album. Sababu nakumbuka tulivyokuwa kwenye Wasafi Festival mwakani, mwamini sorry, mwaka uliopita tulidiscuss kuhusiana na hilo swala na ikawa kidogo album ikawa imeshakuwa fixed. Wasanii walikuwa tayari wengi na walikuwa wameshatosha. Kwa hiyo akasema basi at least tufanye vitu vidogo vidogo. Yeah.
Sawa, watu wengi huwa wanasema mitaani kwamba speed ambayo yuko nayo Vanessa Mdee sasa hivi ilikuwa ya Linah kipindi hiko baada ya kutoa Ole Temba. Sasa hivi una mipango gani labda?
Mipango ipo. Mimi nashukuru, yani kitu ambacho sipendi ni kufananishwa sui fulani Linah na fulani na fulani. Mimi nachoamini kila msanii ana mashabiki wake na kila msanii ana ladha yake na kila msanii ana kazi yake. Kwa hiyo nachoamini mimi ni mimi kwamba na kazi zangu, mashabiki zangu watapata kuziona na pengine naweza nikawepo kwenye kazi za wasanii wengi wakubwa zaidi. Kwa hiyo hicho ndo kinachopaswa kwamba Linah sasa hivi anafanya nini, ila sio Linah na fulani, Linah na fulani. Sitaki.
Okay, asante sana kwa time yako.
Thank you.